Naitwa Lucky Mahmud. Nimekutana na mtu ambaye aliwahi kuona filamu yangu ambayo niliact na Kanumba, inaitwa Oprah, ambao tuko kwenye festival. Kwa hiyo alivyoniona aliweza kunikumbuka na aliniuliza kwa nini sasa niko hapa, nikamwambia na biashara zangu ambazo zauza na za vyakula huwa nachukuliwa sana kwa oda ya mambo ya vyakula, kukiwa na shughuli, harusi, mikutano, huwa tunafanya hivi, tuko na watoto wangu ambao tunawatayarisha, na alipenda kujua kwamba naendelea na sanaa ama vipi. Kwa hiyo nimejibu kwamba kwa sasa siendelei na sanaa.
Dada unanichanganya. Mpaka sasa hivi sijui sijakuelewa una maana gani?
Actually alinirubuni akanishawishi nichukue pesa ili tufanye biashara ili nipate kuwa naye.
Kwanza nafikiri kwa sanaa ya Zanzibar iko tofauti na sisi ambavyo tunavyotaka. Siku zote unaweza ukawa kwenye sanaa lakini huendelei. Kwa hiyo nikaona bora nitafute kitu ambacho kitaweza kunitoa katika maisha. Kipindi kile walikuja kuniomba, kusema kweli ilikuwa ni lengo kutafuta mtu ambaye atakayeweza kufiti pale. Extra sikuwa nataka kwamba ndo na act part ile. Waliniomba jaribu kama utaweza, nimfahamishe mtu, lakini kujaribu kwa yule nilomfahamisha akawa haikuweza, wakaamua kunifanyia vile vile.
Vipi? Mbona unalia mlangoni kwetu?
Wewe hapa ni kwako.
Pata mimi kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Othman, ni Makombora jina maarufu, ambaye tulikuwa naye tangu skuli tunashirikiana kimichezo. Kwa hiyo alinitafuta nikaweza wakasema tunataka watu wasanii wa Zanzibar ukiwemo na wewe. Sasa mara nyingi huwa wanachukua kitokea watu wa nje kwa kazi kama hizo. Kwa hiyo ndo walifanikiwa kunipata, lakini ndo ilikuwa ni ya mwisho nafikiri.
Amenidanganya kama mimi.
Ishi hapo hapo. Ni bora uende, tutamtafuta kwa muda wako.
Sawa, mimi nakwenda. Lakini kumbuka wewe ni mwanamke kama mimi. Yalonikuta mimi huenda naye akakukuta.
Siku ile walipokuja kunichukua ile ilikuwa ni kama jaribu namfundisha mtu. Kusema kweli siku hawakunichukua kwa ajili ya kweti, na wala hawakunilipa chochote, na wala sikujua kwamba hii filamu tayari ishatoka, mpaka mtu ananikuta njiani ananiambia ameact na Kanumba, nikamwambia mimi hapana, sijaact na Kanumba. Kwa hiyo nilipokuja kuletewa ile nikaona ni kweli, kumbe ni mimi, lakini nilikuwa nakataa kusema kweli. Na wao walisema tutarudi baada ya wiki mbili kwa ajili ya kushoot filamu, kwa hiyo sijawaona tena.
Kama sijakusikia vizuri, nikulishe? Fine. Lakini mbona kama uamuzi wako umeshachelewa? Maana kila kitu kimeshaharibika.
Na maana gani?
Swali zuri. Swali zuri, Oprah.
Katika filamu kubwa kwa Tanzania ni ile tu, lakini baadaye niliweza kucheza, nilijiunga na kikundi fulani, nishakisahau jina kusema kweli, hapa hapa Zanzibar, lakini kwa ajili ya mambo yetu ya kiafya. Sawa, kwa sababu mimi ni peer educator, ni counseling kwa Zanzibar, mshauri na sawa. Kwa hiyo tukatengeneza baadhi ya filamu kwa ajili ya kufundisha watu kuhusu maradhi ya kuambukiza, mambo ya nini, jinsi ya kujikinga wao wenyewe. Nilishiriki mara mbili tatu na nikaweza kuwavutia sanaa, nikataka na mimi mwenyewe kufungua, lakini nikaona haitonitoa hususan kwa Zanzibar. Nikaona niingie katika biashara. Kama sasa hivi Kwenye Swahili Festival ina maana tumefanya vyakula vya Kiswahili, muhogo, mboga ya kisamvu, biriani, wali mweupe, kuna baga, samaki ya kukaanga, mishikaki, chipsi, shawarma, kuna juisi ya mua hapa, na kule kuna bisi, mambo ya ubuyu, kuna bisi, njugu, ubuyu wa Zanzibar unaitwa crisps, shauri maisha, kwa sababu wengi huwa wanatoka wanakuwa hawataki tena kujiingiza katika mambo yao, wanaamua ingie kwenye kuvuta unga, kujiuza miili yao, kufanya mambo ya ujambazi, kushirikiana na watu.
Crisps.
Lakini ni nzuri ukatafuta biashara kama mimi hivi ukafanya na itakutoa naishi vizuri, kwa sababu na familia yangu ya watoto watano na mjukuu mmoja, nakaa na mke wangu, nakaa na wazee wangu, na nafanya chuo cha utalii Mkokotoni, wengine wanatoka Maruhubi, wote wanashirikiana kwa sababu na mimi nilisomea mambo ya food production Maruhubi. Kwa hiyo nikiwa na kazi zangu, sherehe kubwa kubwa, kupenda nikachukua wanafunzi kutoka huko huko, inakuwa ni funzo na wao. Sana nachukuliwa kwenye mahoteli, kwenye mikutano mikubwa mikubwa kama Serena, watu wanafungua Serena sijai kwenda, lakini kwa hoteli ya Shamba nachukuliwa leo, tunatimiza mwaka, napeleka vyakula. Sawa. Kama festival mara hii ni mara ya pili kwa festival ya Seba. Sawa, watu wanafungua wengine sana tunakwenda, lakini sana kwenye maharusi. Ya, nimewahi kwenda na Komoro, nimekwenda na Maskati. Wanakuwa wanataka kule ukiitwa labda watataka biriani, pilau, bokoboko. Ushafahamu kama huku ni vyakula tofauti. Hata ukienda Dar hawaagizi vyakula vyote, watataka biriani, watataka pilau ya Zanzibar. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa ananihitaji, mwenye shughuli ya aina yoyote, ataweza kupitia labda kwa kunipigia namba yangu Zantel ya zamani 73 73 11. Tunachukua oda ya vyakula vyote, ndizi mbichi, bokoboko, shawarma, pilau, biriani na vingine vyote, sambusa, katlesi, kababu, egg chop.